Hello my wonderful people, I hope mko salama. Hata sisi tuko salama guys. If you are a returning subscriber, karibu sana sana sana. And if you are new here at Shiba Mango channel, please guys remember to subscribe, like the video, share na usikose kudrop a comment. So guys, ilivyo dini na desturi, sijui mbona niko pressurized Rustin, but I just feel like I'm not okay. So guys, ilivyo dini na desturi hapa kwa Shiba Mango, tunapoanza lazima tuanze na maombi. So let's bow for a word of prayer ndio tuanze, niwaambie huku ni wapi. You can show them around ndio niweze kuwaelezea huku ni wapi, niweze kuelezea mbona niko huku, mbona nimekuja na ni nini tunafanywa hasa. So let's bow for a word of prayer. Heavenly Father, wonderful Counselor, we come before you this wonderful hour. We thank you for the gift of life. We thank you for the love and care that you have given unto us. Jehovah King, as we are in the middle of this place, as we are going to do whatever thing that we are going to do, Jehovah Lord, may you please be with us. Tangulia mbele katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. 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 So guys, vile nimewaonyesha tuko in the middle of nowhere. I won't say the location. I won't say the location for safety purposes. So guys, hapa kwenye mnaniona tuko kwa mama ya Steve. Tumeenda kukutana na mama ya Steve, tumwambie akataze mtoto wake kuingilia my personal life na kuni threaten that he will take my baby away, kwa sababu mama ya Steve hata hapo hapo nini, she wasn't a supportive mother-in-law to me. She has never been there for me. Hata tangu nizae mtoto hajawahi nipigia simu vile Steve ana claim that the baby is his. Hajawahi nipigia simu kama mother-in-law aniambie leta mtoto, ingawaje hata kama tulikosana na Steve na kama alikuwa anajua that mimi niko na mtoto wa mtoto wake, hajawahi kunipigia simu hata siku moja aniambie leta mjukuu ni msalimie ama nifanye nini ama nifanye nini. No, she has never been there. But now all of a sudden it's just coming out from nowhere. Steve ako hapo, messages, masimu, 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 kuniambia vitu zenye hata sielewi ni nini. So guys, we are here to face the mother and tell the mother that she should warn his son not to interfere with us. That is all.
Amen.
So I don't know if it's a good idea, but vile tumekaa chini tukaongea tukaongea tukasema itakuwa vyema sana tukienda kwa mama ya Steve. Tuambie mama ya Steve, aambie mtoto wake aachane tu na sisi. Sisi hatuna ubaya na hatutaki ubaya, kwa sababu najua hii vita Steve akianza hivi, it's not going to be easy. So Rustin, without much further ado, let us just
Yes. Na hatuogopi kitu yoyote.
No, hatuogopi.
We are fearless.
We are fearless and I know that God is my shield.
Amen.
He shall forever be there for us and he shall fight our battles away in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
So guys, tunapoenda kuongea na mama ya Steve, just anza tu kulight fire kwa sababu I know that it's not going to be easy. Mama ya Steve mwenyewe hata atakangi kuniona, so I know that it's not going to be easy. So anza tu kulight the fire, at least spirit ya confusion iweze kuondoka, at least tuweze kukaa chini tuongee kama watu wazima. Yeah, so guys, twende twende twende. Rustin, nasikia tu roho ikifanya hivi.
Mimi niko na nguvu. Usiogope. And today is the day that they must know that we have the power of God in us. Na hatuwezi uziwa uoga.
Amen. No, Rustin, but we are not going to fight.
We don't have any money to buy uoga. Ah, no, hapana, si vita tunaenda.
We are just going to sit and talk like mature people, like adults.
Exactly. Yes. But ile kitu unafaa kujua, we don't have any money ya kununua uoga. We don't buy fear. We are very confident.
Akiwewe Rustin.
Yes, we are very confident. And we must win.
So we are here guys. Nimeona nianze tu kurecord this video when we are almost this huku ni kwa mama ya Steve. Huku ni kwa mama ya Steve. So Rustin.
Kaka, usikaribie sana.
Sasa
Hey, Shiba, umetoka wapi?
Sasa mam,
Hey, hata wacha salamu. Mtoto wako wapi?
Kwanza huyu ni nani? Huyu mwenye ananichukua na simu ni nani?
Si ati anakuchukua. This is just for
Yaani msichana ushakuwa kirukajia, uko na bwana mwingine, uko na mwingine. Huyu ni watatu. Hey, hey.
Mam, sio vile unafikiria.
Mama
Huyu hata sio bwana yangu, na si ati nimekuwa kiruka njia. Mimi sijawahi kuwa kiruka njia.
Simamisha story hapo. Tuongee za mtoto. Mtoto ako wapi? Ako wapi mjukuu wangu? Mjukuu wangu ako. Nataka mtoto.
Mtoto
Story mingi hapana.
Mam, hatujakuja na ubaya. Tafadhali kama unaweza turuhusu tuingie ndani tuongelee kama watu wazima.
Mi story za kusikiliza nini nini, nitasikiliza nikiona mtoto. Mtoto wa damu yangu.
Mam, acha nikwambie huyo mtoto hata sio wako.
Damu yangu.
Sio mjukuu wako.
Ati sio mjukuu.
Mam.
Ati sio mjukuu wangu.
Sio mjukuu wako mam.
Ni wa nani? Si ulitoka hapa na mimba?
Tuingie. Mimi nikatoka huko na mimba.
Ya mtoto wangu.
Hapana mam. Hapana, hapana. Hapo ndio misanda.
Kijana yangu Steve alisema ulitoka na mimba, umepata mtoto. Nataka mtoto. Mi damu yangu. Hata hey, sitaki story mingi.
Mam, fanya hivi. Turuhusu tuingie ndani. Hatujakuja huku vita, unaona vile watu wameanza kutuangalia.
Watu kutuangalia sio shida.
Tusikose drama.
Watu kutuangalia shida ni mtoto. Mtoto ako wapi? Mi nataka tu mtoto.
Sawa, mtoto ninaenda kukuambia kwenye yako mam.
Mtoto tu.
Sawa.
Na sasa mam, mbona uko na haraka ya kupata mtoto sana?
Wewe unaongea nini? Mtoto ni wako? Jua nasikia akisema sio wangu. Sio mjukuu wangu, sio mtoto wa Steve. Sio mtoto ni wa nani? Ni wa huyu?
Hapana. Mam, huyu hata hatuna uhusiano na huyu.
So mmekujia nini?
Tumekuja kuongea na wewe. Tafadhali, tafadhali mam, sisi hatuna ubaya. Wacha tuongee kama watu wazima, tukae chini tusikilizane. Acha tusianze kuongea huku nje, watu wameanza kusimama wakituangalia.
Kwanza huyu ni nani?
Huyu ni director.
Umesema huyu ni nani?
Huyu ni director wangu saa hii.
Hey, hizo ma direct, hizo ati director wa?
Sasa mam,
Hey.
Itakuwaje?
ona mam. Hatuna ubaya. Na hata mimi mwenye unaniona hapa, mimi hata sina uhusiano yoyote na huyu msichana. Hakuna mahali popote tulikutana na yeye, maybe hakuna, there is nothing.
Hakuna mam.
Nimefikiria huku kwangu ni kwa mtu ukitaka unaamka tu unakuja.
Sio hivyo mam. How many years down the line mimi sijaonekana huku? It's almost 5 good years.
So umeamka tu ukafikiria.
Hapana, si ati nimeamka nikafikiria mam.
Umesema?
Tafadhali, tafadhali, turuhusu tuingie ndani tuongee kama watu wazima. Hiyo ndio kitu tumekuja kufanya. Tafadhali. Mimi sio kiruka njia vile unaniita. Huyu hatuna mahusiano mimi na yeye. He's just a director. That's all.
Hey.
That's all. Na mimi apart from Steve na huyo baba ya mtoto wangu sasa hakuna mtu mwingine.
So mtoto ako wapi? Ndio tukubali kuongea.
Mtoto wako. Sawa, mtoto wako.
Ako.
Ako safe.
Ako.
Sitakwambia kwenye yako kwa sababu tuna rekodi kitu.
Wanaweza enda wamchukue.
Sasa kurekodi ndio nini? Mtoto lazima kwanza akue ndio tukubali kuongea.
Sawa mam. Nitakuja na mtoto, lakini wacha tuingie tuongee kwanza tafadhali. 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 Tafadhali mam.
Hey. Taongea lakini taingia, lakini kuongea kama hakuna mtoto. Sioni.
Tafadhali mam. Tafadhali. Kwa heshima.
Hallelujah.
Kwa heshima. Asante. Asante mama.
Thank you, thank you, Jesus. Hallelujah.
Asante.
This is the place, God. This is the place, guys.
Ni sawa tu, tunaweza kaa.
Naweza keti hapo.
Asante. So hata tujasalimiana, habari ya masiku mama. Nzuri. Sasa sisi tuko hapa just to make it clear, to clarify things. Si ati unaweza.
Aongee kwa hii ndio watu waweze kusikia vizuri.
Sawa. Umewasha?
Iko sawa.
Tafadhali, tafadhali.
Sasa ni kunirekodi, mnanirekodi, mnapeleka wapi?
Sio kukurekodi ma'am. For safety purposes. For evidence, isisemekane nilikuja huku nikavuruga nikafanya nini.
Nani amewatuma?
Hapana. Ni mimi nimekuja kwa hiari yangu na kwa sababu nimeona ni vizuri nikikuja. Mam, mimi sina ubaya na sijaiwahi kuwa na ubaya. Hata hizo siku tumekaa na wewe, mi nimeshukuru sana.
Nimeshukuru. Lakini sasa mama, acha tu nikuulize swali rahisi tu. Tangu nijifungue, wewe hata huyo mtoto umekuja ukamuona na macho yako?
Sikiliza nikuambie, wewe ulitoka na mimba ukaenda, si ndio?
Mimi hapa kwako sikutoka na mimba.
Si ulioana na kijana yangu na mulikaa? Kumaanisha hiyo mimba, na ukisikia Steve akisema mtoto ni wake, kumaanisha ni wake.
Wow.
Huyo mtoto ni wa Steve. Na I'm sure ni wa Steve.
So mom, wewe uko very sure that huyu mtoto ambaye Shiba kuna yeye ni wa Steve?
Huyu mtoto ni wa Steve.
Na mbona anasema ati ni wa Dickson?
Huyo Dickson simjui. Mimi najua mtoto ni wa Steve, mtoto ni damu yangu.
Mam, Hapana.
mtoto ni mjukuu wangu.
Mam, mtoto sio wa Steve. Mimi nikitoka hapa sikutoka na mimba. Na kama mtoto angekuwa wa Steve, basi mtoto wangu angekuwa na miaka aidha 4, unaona? Lakini sasa mtoto wangu hata 3 hajafikisha.
Unajua Steve ndio baba mtoto na baba mtoto ndio anasema.
We?
Steve ndio baba ya mtoto. Na ukisikia akisema huyo mtoto ni wa Steve.
Mama, wewe Steve alikuambia aje? Hebu tuambie venye Steve alikuambia.
Steve aliniambia Shiba hako na mtoto na huyo mtoto ni wake. Mtoto kijana. So mi najua mtoto ni wa Steve. Mtoto ni mjukuu wangu. Yaani msichana hata hujaileta hata mtoto hivi mama amuone.
Mimi sina
Kusema ukweli. Hata kumnyoa hivi. Najua sisi ndio tunanyoanga wajukuu kwanza. Kitu ya kwanza unajua wewe msichana.
Sasa wewe Shiba, kama mtoto ni wa Steve, sasa mbona hukuletea hata mama Steve basi aweze kuona mtoto wake?
Rustin, you know you should not be talking to me like that. Hata wewe unajua vizuri. Sijui mimi ama hata wewe unajua, lakini you should not be talking. In fact, you should be on my side. Mam, sisi tumekubali kufanya hata DNA. Lakini kitu ya maana imenileta hapa ni kukuambia tu tafadhali, ambie Steve aachane na mimi na mtoto wangu.
Hizo DNA sitaki. Hizo zenye unasema ati DNA za takataka sitaki.
Sasa kwa nini hutaki DNA? DNA
Bora Steve amesema mtoto, kwa nini hujamleta? Tusione anafanana na Steve. Tusimkwamilie. Juu damu yangu the moment itakanyanga hapa haitatoka. Ujue hivyo.
Wa?
Damu yetu iendi mbali.
I think this was a bad idea kukuja hapa.
No, it was not a bad idea. Watu wanataka kujua ukweli. Na
Watu wanataka kujua ukweli na mtoto hata hakuna kwenye anafanana na Steve. Huyo mtoto hakuna kwenye anafanana na Steve.
Kwa nini hujamleta? Tumuone. Yaani hata mimi ni unajua Nitajua ni wa Steve.
Mom, where were you? Sasa me I'm losing my patience. Mom, where were you? Steve akinifanyia mambo kubwa kubwa tukiachana na Steve, where were you? Hata siku moja uliwahi nipigia simu niambie Shiba mtoto wangu, kuja tuongee kama mama na mtoto. Uliwahi nipigia simu?
Wewe na kiburi yako ukatoka ukaenda. Ulidhani mimi nitakufuata? Mimi nikufuate? Kitu nitafuata ni hiyo damu yangu na nitaifuata.
Mbona hii nini imeanza kunikaribia?
Rustin, wacha drama, wacha drama. Mimi am not here for drama tafadhali.
Drama ni drama. Mi mama yako unasema niko na drama.
Sijasema ni uko na drama mama. Mimi hata nilikuwa naongea na Rustin.
Ngoja, ngoja, ona.
Rustin, I think that it was not idea coming
Ngoja, ngoja, ngoja Shiba, usiende. Sasa unataka kuenda aje?
Aende. Aende, akitaka kuenda aende, kitu nataka tu ni mtoto wangu.
Hapana, Hapana, hapana. Sasa unaenda aje na tuja? Kwa nini kitu yenye tulikuwa tumekuja hapa kufanya tumesha sort kweli?
Rustin, unaona ikiwa ngumu, hata wewe unaona ni ngumu, ni ngumu kuisolve tu.
No, hapana, hapana. We cannot go like that. We cannot go like that.
This thing is so hard to solve it.
Wachana na akitaka aende, lakini kitu unajua, ujue kitu nataka ni huo mtoto umlete. Kwa nini huja kuja na yeye?
Mama, mbona nilete mtoto na mtoto sio wenyu. Huyo mtoto sio damu yako. Huyo mtoto ni damu ya mtu mwingine. Huyo mtoto hayuko related na nyinyi.
Msichana,
Na kama angekuwa mtoto wenyu, Steve alikuwa wapi hata nikiji Mimi sijaogopa kukuja na yeye.
mbona umeogopa kukuja na yeye?
For his own safety ndio maana sijakuja na yeye.
Na mbona hujakuja na yeye?
For his own safety.
Msichana,
Mam, mimi sitaki kukukosea heshima.
mi mzazi wako unakuja hapa na kiburi.
Wewe
Wa
sasa ni kiburi tena.
Kiburi si ndio imekuamsha hapa?
Shiba, Shiba ona, hatujakuja vita tafadhali.
Kiburi imekuamsha.
Guys, mam pole, ona, Shiba hatujakuja hapa kupigana tafadhali. Shiba, tukae tu chini, we talk about this matter in a very peaceful way.
How are we going to talk about this matter?
Lazima tuiongelelee. Hatujakuja hapa kufight. Mam, sasa kitu imetuleta hapa ni kitu rahisi. Hatutaki kugombana. Hatutaki kugombana.
Mimi sijagombana. Kuongea ukweli sio kugombana.
Sasa Shiba, Ile kitu kubwa imetuleta hapa ni gani? Iwekwe kwa meza, tuelewane, turudi mahali tumetoka. See, we are not even getting to the bottom of what brought us here, please.
How are we supposed to get in the bottom of it wakati mama hata hataki kutusikiza?
Anataka kusikiza, si anasikiza, si ndio huyo anasikiza.
Nimekusikiliza. Ongea.
Mama, kitu imetuleta hapa ni for our safety purposes na safety ya mtoto wangu, kwa sababu sahii najua vile Steve ameanza kutupa threatens, ameanza kuniambia hata atachukua mtoto wangu sijui nini, it's either turudiane na yeye ama achukue mtoto, of which mimi sitaki kurudiana na Steve. Ile mambo yenye amenipitisha mam, tafadhali mimi sitaki kurudi hapo. Wewe ongea na kijana yako, mwambie tu atuache tafadhali, tafadhali. Na mimi kitu hata imetuleta hapa sana ni tulikuwa tunataka tuongee na wewe. Kama Steve atakuja, aache kupiga simu, akuje anitafute, tufanye DNA. DNA zikitoka itoe, kama mtoto ni wake, basi sisi tutakaa tuone vile tutalea mtoto, lakini kama mtoto sio wake, atuache sisi tukae na amani.
Sikiliza nikwambie. Kitu ya kwanza tunajua wa mtoto ni wa Steve.
Mam, wewe unajua aje ni wa Steve?
Ehe.
Hebu tuambie.
Steve ashasema, na ukiona amesema huyo mtoto ni wake.
So
Kulingana yeye hata akiongea anaongea kutoka kwa roho yake. Na ukiona akielezea na hawezi threaten kuchukua mtoto, kwani kuna mwanaume mjinga achukue mtoto sio wake?
Na sasa nikuulize aje mama. Sasa huyu Steve ndiye afike kwa hii point ya kuclaim na kusema tu kabisa kabisa that huyu mtoto ni wake. Mbona hizo miaka zote hajawahi ongea, ameamua kuongea tu? Kwa sababu mimi hii story sijui. Hii story nimekuja kusikia juzi, lakini kulingana na venye nasikia mara sijui hizo miaka zote amekuwa amenyamaza, na ameamua tu kuongea this year. Kwani hizo siku zote alikuwa wapi?
Sasa unaona hiyo swali unaniuliza, Steve akiwa uulize.
Wa. Hivyo sasa we sasa mama, sasa wewe umesema pia mtoto tu unataka. Sasa wewe pia unataka huyo mtoto mama.
Mi nataka mtoto. Huyo mtoto ni wa Steve. Na hakuna mtu anaweza.
Mbona usiite Steve tufanye DNA test? Tukishafanya DNA test, hapo ndio ukweli itatoka.
Kwa nini we ukusema ukikuja Steve pia kuwe? Umekuja kunikuta mimi.
Mama, unajua mtu tu anaweza bembeleza mtoto wake wa kiume anakuanga ni mama. Unaona, wewe tu ndio unaweza ongea na Steve. Mimi sahii Steve hawezi nisikiza. Hata nikipiga simu tumekorofishana, tumekorofishana, tunaweza kuwekea video jana, sijui what a coincidence it was. Steve amepiga simu ikakuwa bahati mzuri ama bahati mbaya, tuna record. Usikie vile Steve anaongea.
Msichana, wacha nikwambie kitu moja. Hakuna mwanaume ataclaim mtoto sio wake. Watu sio wajinga, ujue hivyo. Hakuna mwanaume ataamka hivi aclaim mtoto si, yaani aclaim mtoto sio wake.
Na mbona Steve alikuwa na threaten, alikuwa na threaten Shiba ndio atamroga. Kwani anakonga mchawi ama ameanza kuroga watu nini? Mbona alikuwa anatuambia mara sijui oh ati Shiba sipompatia hiyo mtoto ati mara Shiba atakuwa chizi. Anafaa kujua Shiba, kwani Steve ajui wewe ni nani ama
Mtu akiamua kutafuta damu yake anatafuta kwa vyovyote vile. Sasa hiyo msiniulize.
We. Mama, unajua hivyo si vile
Hata mimi venye alikuja akaniambia, aliniambia mtoto wake atatumia njia yoyote ile hapate mtoto wake.
Na ukamsupport.
Eh, damu yangu iwezi enda nje. Msichana, sikiliza nikuambie.
Wow. But sisi tuko na Mungu.
Hata msichana, wasichana wa siku hizi jamani.
Sisi tuko na Mungu and tutashinda in the mighty name of Jesus.
Rustin.
Na hata sisi huyo Mungu mko na yeye, pia sisi huyo Mungu ndio pia tuko na yeye.
Na sasa nyinyi mko na Mungu na mtoto hata si wenu.
Huyo Mungu, huyo Mungu
Sasa mbona mnakuwa na
Rustin, let's get out from here.
ngoja.
Let's just get out from here.
Mnaomba ndio hata sisi tunaomba.
Rustin, Rustin, amka, amka, amka.
Huyo kama anasema muende, endeni.
Sasa tunaenda aje? Nini?
Toka toka, mtoto wangu,
Hakuna mali tunaenda. Ngoja, ngoja, ngoja. Sasa tunaenda aje na tujamaliza
tokeni. Si amesema anatoka.
Ah, Rustin, twende.
hii story?
Ah, ah.
Sasa tunaenda aje Shiba?
Hey, twende Rustin, leta.
Sasa tunaenda aje hata kuenda?
Na ujue mtoto wangu nataka hapa.
Sisi hatuna mtoto wako mama. Sisi hatuna mtoto wako.
Huyo mtoto huyo mwenye mnasema sio wangu ni wangu na mumlete. Wasichana mmekosa adabu sana.
Rustin, twende, twende, twende.
Endeni. Hata wewe toka uende.
Shiba, are you sure that tunamaliza?
Toka
Rustin, unaona tunafukuzwa, toka tuende.
hivi. Toka. Na kitu Ukitaka kukuja hapa tena.
Anyway, she's not even my mother.
Acha kumshika hivyo. Kwa unataka kumpiga? Unataka kumpiga? Unajua ukimpiga
Umekuja na yeye kuzuia.
Rustin, twende, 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 twende.
Hebu tokeni muende. Hivi hivi.
Na tutakupata wewe. Na tutakupata.
Ah, Rustin, Rustin, me I don't want threatens. Tafadhali, tafadhali.
Utanipata.
Tutakupata. Lazima, wewe lazima tutakupata. Na utajua.
Kwani niko mbali mnangojea?
Let us go, Shiba.
Hey.
Twende.
Guys.
It was